Kuongeza majaji haina maana tumeongeza ufanisi wa mahakama mpaka majaji wenyewe kwa nafsi zao watake kubadilika, watake kufanya kazi, watake hayo mabadiliko yatokee. Kwa hiyo nendeni katakeni, nafsi zenu zielekezeni huko, zielekezeni kwenye kusema tunafanya kazi ili mambo haya yatokee. Na sisi kama serikali tuko tayari kutoa msaada mkubwa kuhakikisha mahakama zinasimama imara na haki kwa wananchi inatendeka. Niwatakie kazi njema waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Nendeni katumikieni wananchi. Kwa naibu mwanasheria mkuu, ofisi ya mwanasheria mkuu, sisi serikali tunasema ndio kitovu chetu, sababu mambo yote yanayotendeka lazima tupate ushauri huko. Kama ni kuingia kwenye mikataba ya biashara, mikataba ya uwekezaji, kama tumeshtakiwa, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, huko ndo tunakosimamia mambo yetu yote ya sheria. Kennedy ni mwanasheria mzuri, msomi. Ni imani yangu utakwenda kumsaidia mwanasheria mkuu na ofisi ya wanasheria mkuu kwenda kuhakikisha kwamba serikali haingii kwenye matatizo ya kiuwekezaji, ya mikataba, ya kukiuka mikataba mbalimbali tunayoingia na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nenda kamsaidie mwanasheria mkuu, hapo ndipo kwenye jicho letu, naomba sana katusaidie. Lakini pia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai unategemea sana ofisi ya mwanasheria mkuu, kuangalia sheria zilivyo, kushauri mabadiliko na nini, ni ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa hiyo tumekupeleka kwenye ofisi central kwa role za serikali. Kwa naomba kawe soba, katulie, msaidie mwanasheria mkuu. Siku zote anapiga kelele ni pole, ili tuijenge hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu na yenyewe iweze kufanya kazi zake kama inavyohitajika. Kwa hiyo wewe ni mmoja, lakini tutaendelea kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu kwa mambo yote kama tulivyofanya kwa mahakama na nyinyi pia. Moja katika pendekezo la Tume ya Haki Jinai, taasisi zinazosimamia haki jinai zisomane. Sasa hazitaweza kusomana kama hatutaimarisha utendaji, vitendea kazi na mazingira ya kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo. Hongera sana, nenda kafanye kazi. Katibu Mkuu Ushirikiano wa Afrika Mashariki, nadhani wewe ni guru kwenye masuala ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki sasa inakwenda kushughulika na mambo mazito zaidi. Tunazungumzia sasa mambo ya integration, tunazungumzia sasa mambo ya kuwa na currency moja, tunazungumzia mambo mengi sasa. Jumuiya inakwenda kukua. Lakini hata ukiangalia kwa nature, nchi nyingi zinaomba kujiunga na jumuiya hii. Lakini tumefanya mabadiliko kukuweka maalum wewe na naibu waziri Afrika Mashariki, ili concentration ya mambo ya Afrika Mashariki yapewe umuhimu mkubwa. Kwa sababu kwenye kapo lile la mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, mambo ya Afrika Mashariki yalikuwa hayapati ule uzito unaostahiki. Kwa hiyo tumekuweka wewe na naibu waziri mkashughulike na timu yenu, mkashughulike vilivyo na mambo ya Afrika Mashariki. Tanzania kwa Afrika Mashariki tulikuwa kwenye jumuiya ya kwanza sisi, Kenya, Uganda. Kwa lazima tusimame vizuri kwenye mambo haya, tujue tunachokifanya na tujue tunafanya hiki kwa sababu gani, benefits au faida za Tanzania ni nini kwenye hili. Kwa naomba mkawe soba kabisa, mkasimame madhubuti, mshughulike mambo ya Afrika Mashariki nyinyi na timu yenu. Naibu Katibu Mkuu Mambo ya Nje, karibu. Mheshimiwa Balozi, tumekutoa Qatar, Kuwait. Tumekutoa Kuwait uje kuwa naibu katibu mkuu mambo ya nje. Si mgeni wa wizara, Wameshafanyia kazi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utashirikiana na timu, Balozi Shelukindo yupo, utashirikiana na katibu mkuu, mwende mkaifanye kazi ya wizara katu. Na kama mnavyofahamu, nimeunda tume pia kuiangalia Wizara ya Mambo ya Nje kama wizara inayotuunganisha nchi yetu na mataifa ya nje. Nilikuwa nahisi kuna mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tume ile ni matumaini yangu kwamba itakuja na mapendekezo mengi ya kufanyiwa kazi ndani ya wizara. Moja ya pendekezo kwenye ripoti ya awali kabla kuweka input zangu na kurudisha kwao ilikuwa ni kuunda Wizara ya Afrika Mashariki, sababu wameona kabisa ile gap iliyopo. Lakini kasema kuliko tuongeze gharama za serikali kuunda wizara mpya ya Afrika Mashariki, ni vyema tuweke watu wawili watakaoshughulika mambo ya Afrika Mashariki ndani ya hiyo wizara. Lakini kuna mapendekezo kadhaa ya ile tume yanakuja, na naomba mkashirikiane kwenda kuyafanyia kazi. Nyinyi ni wizara muhimu kweli kwa serikali, ndio mnatuunganisha na mataifa ya nje. Tunapozungumzia diplomasia ya uchumi, ni wizara yenu ndio mnaotuunganisha huko. Tunapozungumzia kualika sijui wawekezaji, kutanua biashara ndani ya dunia, ni wizara yenu ndio inatuunganisha. Mambo kadhaa ni wizara yenu. Uhusiano wa taifa hili na mataifa mengine ni wizara yenu. Na mmepata waziri kijana mwenda mbio hapa, very energetic. Kwa hiyo ujana huu usiwafanye kwenda kubishana, mkafanye kazi, mshirikiane, mfanye kazi, wizara ituconnect vizuri huko nje. Waheshimiwa viongozi, basi niseme tu